Sababu zinazopelekea mimba kuharibika zimegawanyika katika makundi matatu, sambamba na jinsi ambavyo ujauzito umegawanyika katika vipindi vikuu vitatu. Kuna miezi mitatu ya mwanzo, ya kati pamoja na ya mwisho. Sasa leo nataka nikwambie katika hii miezi mitatu ya mwanzo ni sababu gani zinapelekea mimba kuharibika. Sababu kubwa ni tatizo la hormone imbalance. Homoni zinapokuwa zimeshindwa kubalance, inasababisha mizizi kutoweza kujengeka vizuri, ambapo mizizi hiyo ndiyo inayosaidia kondo kuweza kuzalishwa. Sasa unaweza ukaona sababu hii ni kubwa sana ambayo itapelekea mimba kuweza kuharibika. Lakini sababu ya pili ni matumizi ya antibiotics. Unapokuwa mjamzito unashauriwa uweze kutumia dawa kwa ushauri wa daktari. Sasa wapo wanawake wengi wakijisikia tofauti, wakijisikia labda malaria au UTI, homa kali, wanakimbilia kwenda kununua antibiotics ambazo kimsingi zinachangia mimba kuweza kuharibika katika ile miezi mitatu ya mwanzo. Kama wewe ni mwanamke ambaye unasumbuliwa na changamoto hii ya mimba zako zinakuwa zinaharibika katika ile miezi mitatu ya mwanzo, basi nipigie simu kwenye namba unazoziona hapo, nitaweza kukusaidia njia nzuri kabisa ya kuweza kuhimili mimba zako zisiweze kuharibika katika hii